Naam, bwana, bado mambo ni moto kweli kweli, na Vanny Boy amezungumza hivi karibuni katika interview ambayo amefanya pale Wasafi. Kuna mambo mengi sana ambayo ameyazungumza na comments kiukweli zimekuwa ni nyingi mno, kama unavyoelewa kwamba wadau bwana wamekuwa wako karibu sana na vitu ambavyo wanavyovizungumza au wanavyovifanya sasa hivi Rayvanny, kutokana na kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri sana hususan baada ya release ya huu wimbo wake wa Mama Tetema. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba remix ya Oh Mama Tetema imefanyika huko India na ni moja kati ya remix ambazo zimepata mafanikio makubwa sana kwa digitally, yani ukipita katika platforms za digital kama vile Spotify na YouTube huko, basi utakuwa unaelewa kwamba jinsi gani ambavyo hii ngoma imempandisha chati tena kwa mara nyingine Rayvanny. Lakini pia vile vile ukiachana na kwamba ngoma hii imempandisha chati Rayvanny, imempatia mafanikio makubwa sana, yani imetanua soko lake kwa mara nyingine tena, kwa sababu ni moja kati ya ngoma ambazo Rayvanny ameshirikiana na mwanadada kutoka India huko, na tunaelewa kabisa jinsi gani ambavyo Wahindi walivyokuwa wengi na wakiamua na wenyewe pia kusapoti mtu wao au mtu yoyote ambaye anashirikiana na msanii wao, basi uwaga inakuwa kasheshe kweli kweli. Yani Wahindi ni wengi kama the way ambavyo, yani Wahindi na Wachina ni nchi ambazo zina watu wengi zaidi duniani. Umeona eh? Ni kama vile kwa hapa Afrika tunavyoona the way ambavyo wa Nigeria walivyokuwa wengi. Umeona eh? So the same pia kwa Wahindi kiduniani, yani worldwide. Sasa Rayvanny bwana amezungumza vitu kadhaa ambavyo vimemake headline, na moja kati ya vitu hivyo bwana ni kwamba kama unavyoelewa Rayvanny ni mzungumzaji mzuri, yani ana uwezo wa kuzungumza sana au vipi bwana? Kwa hiyo kwanza kabisa amezungumzia kuhusiana na issue ya Rolls Royce yake. Ameweka wazi kwamba Rolls Royce alikuwa anatamani kumiliki Rolls Royce kwa muda mrefu, lakini alikuwa tu analifanyia kazi hilo swala. Kwa hata yeye mwenyewe pia kutokana na hiki ambacho kimetokea ni kama vile amekamilisha ndoto zake na amejisikia furaha, very proud kwa kazi ambayo amefanya mpaka kuweza kumiliki gari hiyo. Lakini pia vile vile Rayvanny amezungumzia issue ya moja kati ya ndoto zake kwa sasa hivi ni kwamba anatamani kufanya show nyumbani na ajaze uwanja ule mpya wa Taifa jijini Dar es Salaam, kwa sababu tumeshamuona ameshafanya performance nchi za watu na amejaza, lakini kwa sasa hivi kiu yake kubwa ni kwamba anatamani sana ajaze uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam pale ule mpya kabisa. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny amevizungumza. Hapo tunazungumzia highlight ya baadhi ya vitu ambavyo Rayvanny amevizungumza, lakini pia vile vile ni kwamba Vanny Boy bwana amezungumzia pia kuhusu yeye kwamba hajawahi kuwa na ukaribu na Alikiba. Bwana amezungumza kuhusiana na hiyo issue pia, jambo ambalo nadhani watu wengi sana watakuwa wanaelewa kabisa kwamba ni kweli kwamba Rayvanny bwana hajawahi kabisa kuwa na ukaribu wowote na Alikiba, japokuwa tayari tumeshaona kuna project ambazo zinamhusu Alikiba na Rayvanny wakiwa wameshirikiana, lakini Rayvanny amefunguka wazi kwamba kwa upande wake yeye, kwa hiyo kwa upande wake yeye amesema kwamba sababu ya kushirikiana na Alikiba sio kwa sababu labda eti walikuwa na ukaribu, hapana, ni kwamba ameamua kushirikiana na Alikiba kwa sababu yeye huwaga akitengeneza ngoma anaanza kuitathmini kuona kwamba ni nani ambaye anaweza akakaa katika hiyo ngoma na ngoma ikawa kali. Kwa hivyo basi, kwa upande wake yeye Rayvanny bwana, ile ngoma ambayo alikuwa amemshirikisha Alikiba alivyoitengeneza tu studio, akaona kabisa kwamba mule kwa jinsi ambavyo anavyofahamu uwezo ambao Alikiba yuko nao, alihisi kabisa directly kwamba mule Alikiba akikaa ngoma itakuwa kali. Kwa hiyo hakukuwa na budi, ikabidi amcheki Alikiba na Alikiba akakunjua roho, ngoma ikafanyika. Lakini issue kusema kwamba labda ana ukaribu na Alikiba wa namna yoyote ndio maana ikapelekea wao kufanya ngoma ya pamoja, hapana, ni kwamba anadai kwamba hakuna ukaribu ambao alishawahi kuwa nao before na msanii huyo Alikiba. Lakini pia kitu kingine ambacho Vanny Boy amekizungumza bwana ni kuhusiana na suala la Diamond kukataa mkono. Rayvanny bwana amefunguka kuhusiana na hiyo issue. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba ilishawahi kutokeaga kipindi fulani hivi watu wakaanza kuhisi kama vile kuna ugomvi kati yao, ambapo hilo ni tukio ambalo lilitokeaga kipindi kile cha harusi ya Jux na Rayvanny akaulizwa kuhusiana na hiyo issue. Nadhani ile iliibuaga maswali mengi sana, watu wakawa wanauliza kwamba bwana, ilikuwaje Rayvanny Diamond hakumpa mkono? Yeye Rayvanny alitoa mkono, Diamond hakumsalimia, akaendelea kusalimia watu wengine. Kwa hiyo kwa mujibu wa Rayvanny alisema kwamba wala haikuwa hivyo, na hata kama yeye angekuwa na ubaya na Diamond, Diamond hawezi akakataa mkono kushikana, yani kusalimiana naye. Umeona? Kwa hawana ubaya, siku ile ilitokea tu kama bahati mbaya, ilikuwa tu ni Moment ambayo Diamond watu walikuwa wengi, watu walishatanguliza mikono mbele. Kwa hiyo Rayvanny mkono wake alivyotanguliza, pia Diamond alikuwa tayari ameshaanza kusalimia watu wengine, lakini mtu wa kwanza kabisa kumsalimia alikuwa ni yeye. Kwa hiyo siku ile walisalimiana, sema tu hawakupeana mikono, Diamond akawapa mkono mtu alikuwa pembeni yake. So it is what it is, wala kukuwa na ubaya wowote. Hilo pia ni kwamba Vanny Boy ameamua kuliweka clear, lakini pia inasemekana kwamba kuna issue ya dili la bilioni 7 ambalo lilivyomuweka ugumu Rayvanny kujitoa WCB. Kulikuwa kuna dili ambalo inasemekana kwamba lilikuwepo pale WCB la bilioni 7, likaleta shida kidogo hata Rayvanny kufanya maamuzi ya kujitoa, unaelewa? Yeah, so kwa kifupi ni kwamba kulikuwa kuna hili dili la bilioni 7, kuna kampuni ilikuwa inataka kufanya kazi na Rayvanny na katika wakati huo ndipo ambapo Rayvanny alikuwa na yeye pia anataka kutoka pale WCB. Kwa hiyo ikabidi kulikuwa kuna hizo pressure. Kwa hiyo at the end of the day ikabidi Rayvanny alipie pesa nyingi, lakini kwa kifupi ni kwamba yeye mwenyewe Rayvanny anadai kwamba pale Wasafi alikuwa anafanya kazi bila ya mkataba. Alikuwa na uwezo wa kuondoka tu free boti, lakini kwa sababu yeye hakuwa anataka kuchoma madaraja, yani kuweka uhasama wowote ule na record label ambao anatoka hiyo ya WCB, kwa akaamua afuate utaratibu. Kwa hiyo ilibidi aongee na mabosi pale, mameneja. Tunaelewa kwamba WCB na mameneja wengi, kwa hiyo ikabidi azungumze na mmoja baada ya mwingine. Alizungumza kwanza na Diamond. Diamond alikuwa yuko sawa, lakini hawa wengine huku wanafuata zaidi utaratibu jinsi unavyokuwa. Kwa mwisho siku ndo hivyo akalipa bilioni 1.3, lakini hajafunguka zaidi kuhusiana na hiyo kampuni ambayo ilikuwa inataka kufanya kazi na Rayvanny kwa milioni 3 dola za Kimarekani ambazo sana bilioni 7 za Kitanzania imeishia wapi? So pia vile vile ni kwamba kwa mujibu wa Rayvanny amefunguka kwamba hajawahi kumvunjia heshima Diamond, kwa sababu watu wanasemaga kwamba Mbosso ana heshima sana kwa Diamond na ndio maana ameondoka pale bure. Kwa hiyo Rayvanny yeye kama amelipishwa, ina maana kwamba hakuwa na heshima na Diamond. Hapana, iko hivyo kama the way ambavyo Rayvanny alivyoelezea. Umeona bwana, lakini pia vile vile ni kwamba Rayvanny amekuwa ni moja ameelezea jinsi ambavyo anavyojisikia kusaidia vijana wengine, na ndio maana mara nyingi huaga akiona msanii anakuja vizuri anampa kolabo bure. Umeona, anafanya kolabo na wasanii wengi sana chipukizi free. Ni moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny amevizungumza, lakini pia vile vile Diamond Platnumz alikataa TETEMA ya Stukizi, alinyimwa beat. Umeona bwana. Moja kati ya vitu vingine ambavyo vimehappen ni kwamba Diamond bwana alikataa TETEMA na pia vile vile Stukizi alimnyimaga beat. Moja kati ya story ambazo zinahusiana na moja kati ya ngoma ambazo Rayvanny zinampatia pesa nyingi mpaka leo hii ni kwamba Diamond hakutaka kufanya TETEMA ile na Rayvanny. Rayvanny tu ilibidi amforce amconvince, lakini mwisho wa siku ndio hivyo ikatoka kitu kizuri. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile Rayvanny ameelezea kwamba ana plani ya kumtambulisha msanii mwingine pale Next Level Music, kwa sababu tunafahamu kwamba kwa sasa hivi hapa Mac Voice ameingia mitini, lakini still bado Rayvanny anataka kutambulisha tena msanii mwingine pale Next Level Music ambao ni record label yake yeye mwenyewe. Umeona bwana eh? So kitu kingine ambacho Rayvanny amekuja kuzungumza ni kuhusiana na TETEMA, ile remix ambayo alifanya na Maluma. Bwana, iliingiza pesa zaidi ya nyimbo nyingine ambazo amesha kuzifanya katika kazi yake ya muziki. Ile TETEMA remix ni moja kati ya track ambazo zimemuingizia Rayvanny pesa ndefu sana. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile kuna baadhi ya vitu ambavyo Rayvanny amevielezea kwamba BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa, limekataza kutumika kwa baadhi ya maneno katika baadhi ya nyimbo, na maneno hayo Rayvanny bwana ameyataja hapa. Nataka nikutajie baadhi ya maneno hapa ambayo Rayvanny
Kuna jamaa bana
mwenyewe amesema kwamba maneno ambayo BASATA imekataza kutumika katika baadhi ya nyimbo zake, ambapo ni neno la kangamoko ndembe ndembe. Kangamoko ndembe ndembe ni neno ambalo lilitakiwa liwepo kwenye wimbo wa TETEMA mule, lakini ndio hivyo BASATA walikataza hilo neno lisiwepo. Story ambayo watu wengi sana nadhani walikuwa hawaijui ndio hivyo kwamba kuna sehemu pale twende tukupige nyembe ile pale bwana, ni kwamba ilitakiwa aimbe kangamoko ndembe ndembe, lakini kutokana na kwamba wimbo wao ule wa mwanzo wa Nyegezi ulifungiwa, kwa hiyo wakati huu hapa wanataka kuutoa wa TETEMA, ilibidi waende kwanza BASATA wakawasikilizishe, ndio akawaambia watoe hilo neno la kangamoko ndembe ndembe. Lakini pia vile vile kitu kingine, kitu ambacho amekizungumza Rayvanny ambayo ni exclusive ni kwamba wimbo wa Oh Mama Tetema ambao amefanya na Nora Fatehi huko India, ule bwana aliyeshuti ni director wa Shah Rukh Khan. Umeona bwana eh? Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho amesema Rayvanny ni kwamba anatamani sana mwanae awe msanii wa mziki, yani yule mwanaye wa kiume Jaden anatamani sana awe music artist kama yeye mwenyewe. Lakini pia sasa hivi bwana ni kwamba nyimbo ya Oma Matetema YouTube huko worldwide inakamata nafasi ya pili duniani kote. Umeona bwana eh? Kwa hiyo sio jambo dogo. Yani sio jambo dogo. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section kuhusiana na interview ya Rayvanny na baadhi ya vitu ambavyo nimekupa kama highlight ambavyo amezungumza katika interview ambayo amefanya hivi karibuni. Hakikisha pia una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.